Wakati watu bado mitandaoni wanahangaika na kushangaa kuhusiana na issue ya Hamida, kijana ambaye anaonekana kutendwa na Hamida design kama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, na wao pia wameweza kuibuka na ya kwao kuhusiana na mapenzi yao, au sio? Na mtu ambaye ameibua hilo swala ni Diamond Platnumz Chibude Chibudenga. Na kama tunavyojua kwamba mwezi huu wa kwanza design kama mahusiano mengi ya watu yameenda kombo. Tulianza kumuona Stamina ambapo yeye aliweza kuachia kibao chake, tukaweza kumuona Mabeste design kama naye kaachana na mke wake. Sasa hivi tumemwona kijana ambaye anadai kaachwa na Hamida. Kwa hiyo stori kubwa mitandaoni sasa hivi inadiri sana katika mahusiano na kusema kwamba da, huu mwaka 2020 jinsi ambavyo umeanza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watu mastaa wengine ambao sio mastaa kama vile akina Hamida, basi kuhusu swala zima la mahusiano of course si hali nzuri, au sio? Sasa watu wengi walikuwa wakisubiri kuona vipi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna uamuzi wao wa kufunga ndoa unaishia wapi, kwa sababu ni mara kadhaa ambapo Diamond Platnumz Chibude Chibudenga huaga ana promise kwamba mwezi ujao nitaenda kufunga ndoa na Tanasha Donna, mwezi ujao nitaenda kumvisha Tanasha Donna pete, lakini mwisho wa siku hayo mambo anapita tu kienyeji kienyeji hivyo hivyo, unakuta tarehe zinasogezwa mbele na vitu kama vile. Sasa hivi juzi juzi niweza kukuletea hapa story kwamba kuna shabiki mmoja ambaye amecomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dima Dangote akamwambia mambo mengi sana kuhusiana na dhambi ambayo Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine anakuwa anaifanya, kwamba kuchiti wanawake, kwamba leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu. Yule shabiki akamuomba mamake Diamond Platnumz amwambie mtoto wake Diamond ili aweze kuoa, na mama Diamond Platnumz alisema kwamba usijali, nitamshauri na ataoa tu hivi karibuni. Sasa Diamond Platnumz kaanza kuonesha ishara hizo za kuoa kwa sababu kwenye Twitter yake leo kaweza kutweet kwenye Twitter yake, kwenye ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet kwamba tarehe 14 Februari 2020 ni Valentine Day, alafu akaweka kimoja cha ua, au sio, ya ua la wapendanao. Sasa watu wengi wakaibua story kwamba za chini chini inavyosikika ni kwamba siku hiyo inangojewa kwa hamu kwa sababu itakuwa ni siku ambayo design kama kuna matukio mengi sana. Kwa hiyo kilicho nyuma ya pazia au kilicho chini ya uvungu ni kwamba watu aliyetoka kabisa wanasema ni mwanafamilia wa WCB ameweza kusanuka na kusema kwamba siku hiyo bwana, maybe Diamond Platnumz kuna tukio kubwa ambalo ataenda kulifanya kwa Tanasha Donna Oketch. At the same time nikukumbushe kwamba siku hiyo hiyo ndo siku ambayo Mwijaku alipromise ataongea vitu vingi sana kuhusiana na Diva the Boss. Sasa manake siku hiyo kuna mashambulizi mengi sana kwa Diamond Platnumz kutoka kwa Mwijaku. At the same time siku hiyo tarehe 14 ndo siku ambayo Diamond Platnumz ataenda kufanya tukio kubwa ambalo la kwa Tanasha Donna ambalo hajawahi kumfanyia toka wameingia katika mahusiano. Lakini nikurudisha nyuma kidogo kwamba siku hiyo hiyo ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kuachana na Zarina Hassan, ambapo Zarina Hassan aliweza kudeclare kwamba yeye bwana ameachana rasmi na Diamond Platnumz. Na siku ya wapendanayo hiyo, siku ya wapendanao hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili ndio siku ambayo Zarina Hassan aliweza kuposti ua jeusi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hilo ua hadi sasa hivi bado lipo. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan, ukienda kwenye zile picha za chini kabisa kule utalikuta hilo ua jeusi. Ni tarehe 14 ya Februari, au sio? Design kama hiyo kitu iliweza kumtokea Diamond Platnumz. Sasa labda amefanya kama vile kulipiza kitu ambacho kilikuwa moyoni mwake kwa muda mrefu. Sasa hivi anaamua kukilipiza kwamba siku hiyo ya wapendanao basi akafanya jambo kubwa kwa Tanasha Donna, kwa sababu ni siku ambayo yeye aliweza kuachwa na mpenzi wake ambaye alikuwa akimpenda sana. Sasa nimeweza kupita kwenye comment za watu. Kuna moja kati ya page kubwa sana ambayo imeweza kupost hiyo story, niweze kuona kwamba watu wanasemaje kuhusiana na hii skendo kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili ni siku ambayo maybe Diamond Platnumz ataenda kumuoa Tanasha Donna au ataenda kumvisha pete ya uchumba na vitu kama vile. Kuna huyu anasema kwamba nimesikia Diamond Platnumz kwanza amepost hiyo picha ya Diamond Platnumz alafu akiwa na Tanasha Donna Oketch akaunganisha na ile caption aliyo tweet kwenye Twitter yake kwamba tarehe 14 Februari ya mwaka 2020 is a Valentine Day, au sio? Sasa huyu akasema kwamba nimesikia Diamond Platnumz anaoa hiyo tarehe, akaweka vimaji fulani vya kama anawazawaza hivi, au sio? Akaandika kwamba au ndo tunadanganywa kama mwaka jana. Unaona kwamba mwaka jana Diamond Platnumz Kila siku alikuwa na promise wa Tanzania kwamba anaenda kuoa, anaenda kuoa, anaenda kuoa, lakini mwisho wa siku zile tarehe za ndoa zikawa zinasogezwa mbele, zinasogezwa mbele, au sio? Lakini mwisho wa siku basi ndoa ikaja ikaahirishwa. Sasa huyu hapa anasema kwamba au ndo tutadanganywa kama mwaka jana. Kuna mwingine akasema kwamba muolewaji atasubiri sana, kwamba muolewaji atasubiri sana. Unaona, huyu amekuja kucomment kwamba hapa Tanasha Donna Oketch atasubiri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond anaonekana kama vile mambo yake bado hayajakaa sawa. Mambo yake katika swala zima la kuoa, sometime labda hayajakaa sawa. Unajua kuna interview moja hivi alishafanyiwa dadake Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen, aliweza kusema kwamba Diamond kuoa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kutokana na muziki ambao anaufanya, muziki wake unategemea yani mashabiki wake wengi unakuta ni wanawake. Kwa hiyo atakapooa muda mwingine anaweza kapunguza mashabiki, au sio? Na kuna limitation zingine ambazo anakuwa anazifanya kama vile sasa mume wa mtu, lakini akiwa hajaoa basi unakuta limitations zinakuwa ni chache sana kuhusiana na muziki wake, au sio? Lakini anapooa anatakiwa arudi nyumbani mapema, anatakiwa sijui afanye nini mapema, lakini kama hajaoa basi unakuta vitu kama hivyo havipo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba siku hiyo tarehe 14 ambapo kesho yake tarehe 15 atakuwa Naivasha Kenya, Naivasha Kenya, atakuwa na perform kule, au sio? Na ukiangalia katika ratiba yake tarehe 15 of course atakuwa Kenya. Sasa anadai kwamba maybe ameamua kuunganisha haya matukio kwamba tarehe 14 amvishe pete ya uchumba au amuoe Tanasha Donna Oketch, alafu tarehe 15 akaperform kwao Kenya. Kitu ambacho kitakuwa ni amazing sana sana kwa sababu hata Wakenya pia wanahitaji kumwona mtoto wao anapata ndoa, anapata jiko, au sio? Sasa huyu anadai kwamba maybe kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi kwa sababu tarehe 14 akimvisha pete, manake tarehe 15 ataenda Kenya. Kuna mwingine akasema kwamba ua jeusi kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili unatuangushia. Unaona kwamba muda mwingine inaweza ikawa ni kwamba Tanasha Donna Oketch maybe pamoja na Diamond Platnumz tarehe 14 mwezi wa pili ndoa yao labda au mapenzi yao, mahusiano yao yanaweza kafika mwisho, kwa sababu hadi sasa hivi unajua kuna tumigogoro gogoro ambato tupo nyuma ya carpet ambato watu wanatuzusha kwamba kule kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch hawapatani, hawanini, unaona, na vitu kama vile. Kwa anadai kwamba maybe kufikia tarehe 14 mwezi wa pili ama labda mapenzi yatakuwa hayapo. Hayo ni mawazo ya shabiki mmoja hapa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kuoa asituchoshe. Kuoa asituchoshe. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba haifiki hiyo tarehe takuwa kashapigwa matukio, kwamba maybe hiyo tarehe inaweza isifike kabisa, tayari Tanasha Donna atakuwa tayari kashapigwa matukio, au sio? Ya kwamba siku ya wapendanao hiyo inaweza isifike, Tanasha Donna akawa tayari kashapigwa matukio. Kuna mwingine akasema kwamba siku hiyo ndo Mwijaku anatoa maelezo, kwamba siku hiyo ndo Mwijaku kama alivyotuahidi kwamba mashabiki wote ambao hawaelewi kuhusiana na kitu ambacho kiko nyuma pazia kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss tarehe 14 siku ya wapendanao ataenda kuachia. Sasa watu wakasema kwamba kwa nini utoe hayo maneno siku ya wapendanao? Akasema kwamba mtajua sababu siku hiyo hiyo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ndo maneno hayo bana, wasituchosha sisi, kwamba design kama hayo ni maneno tu ambayo yameshazoeleka. Diamond Platnumz kashazoesha watu kuambia maneno kama hayo, lakini mwisho wa siku hafanyi kitendo. Bwana, una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. This is 2gether Online.